Bwana, kumbe kunguni zilikuwa hapo karibu milioni.
You dey smoke igbo. I'm very foolish.
Bwana, niliuziwa bedi ya Okelo, sikuwa najua.
Umesema Okelo ilikuwa
Sasa bwana, kitanda safi 5x6 zile za Uganda. Tukaseti kwa bedroom nzuri. Hiyo time Mbuto alikuwa na korido yake, mimi niko na korido yangu. Wacha tukaweka mattress na kumbe kunguni zilikuwa hapo karibu milioni. Bwana, wacha Okelo ziliendelea kuzaana. Hey, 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 hey. Sasa kuna time fulani nimeenda kulala. Na vile vitu zina nini? Sasa unajua pia hiyo hao ilikuwa imejaa mbu. Nikajua tu pengine ni mbu.
Pengine.
Kitu kaniambia bua shako tu torch uone. Kuwasha simu bro. Okelo zenye niliona pale.
Na ulikutana aje na uliasha ukaona?
Aje. Niliasha taa.
Hiyo kiasha inapoteanga.
Sasa unajua zilikuwa zimeshavamia, unajua kwa giza sasa zilikuwa sema kwamba ni Okelo karibu million.
Oh, ilikuwa milioni. That's kwa territory.
Ilikuwa milioni kama bado sijaanza kuzaana.
Kama bado hazijaanza hata kuzaana, kumbe zilikuwa zimejificha tu bwana. Niliona Okelo, unaonanga ile kitu yenye unaona hivi mpaka damu mwili inatetemeka. Lakini unajua chenye nilifanya, sikung'ang'ana kufanya nini. Nilifunika malazi vizuri, nikaingia shower, nikapiga, nikarudi ile side ya Umbutu, nikaanza kulala. Sasa nikakuja tukakaa na Umbutu, tukapiga gumzo, nikamwambia Umbutu, hizo Okelo hatutapigana nazo saa hizi. Hii watu wageni wenye wanapenda kusumbua sumbua kuja kwa watu atukulala lala. Wacha ibaki, watakuwa wanalala kwa hiyo kitanda. Kuna dai za kuzo yetu fulani, sitamtaja jina. Akaleta jamaa fulani ati ni
Hata ukimtaja wamjui.
akaleta jamaa fulani wazee ati alikuwa anataka at least suspend hapo, tukaweka na yeye kama wiki hivi mgeni. Na hiyo time ukweli na yeye mzuri, mimi na Umbutu hatukuwa tunapenda disturbance ya wageni kwa sababu tunaona una interfere na privacy yetu. Mimi nataka nilale vizuri. Unaona? Ndio Umbutu bado alikuwa analala mchana, mimi usiku nabaki hapo, yeye usiku anaenda job. Sasa jamaa alikuja, sisi tukamkaribisha tukamwambia bwana kuna kitanda huko 5x6.
Kubwa kama.
Wewe enda utulie huko. Tukaingia kwa kona na Umbutu tukaanza kucheka tukasema huyu kesho atatoroka tu mwenyewe. Atajifukuza. Jamani lala. Usiku tunasikia bwana. Kama kitu inaniuma hapa. Tukamwambia bwana wewe acha hizo ni umbu tu. Kumbe tunajua tu na hiyo siku Umbutu pia kwenda job. Alitaka kushuhudia. Mara jamaa kesho yake kuamka mgongo ilikuwa imefurafura. So wakasema hapana, lazima pia waangalie kwa hiyo. Ni tukamwambia bwana hiyo malazi iko sawa, inanga maneno. Bwana walienda kufungua hivi. Okay. Jamaa alibeba tu vitu zake na akaenda. Alijifukuza tu mwenyewe. Sasa after hapo ndio tukasema bwana yenyewe hizi vitu zitakuja kusambaa kutunini. Ikabidi sasa hiyo kitanda tukatoa, mattress tukatoa, tukachoma, kila kitu, kitanda tukatupa, sio kavamia vamia huko. Hiyo tu ndio ilitusaidia tukatokana na story ya Okelo. But Okelo ni hatari.
Okelo na kama hujai umekaa ghetto unajua Okelo ni nini.
Na sidhani kama kuna msee yote mwenye amekaa ghetto mwenye hajataki wako na hiyo vitu.
Okelo mbaya.
Utakuwa unadanganya.
Okelo mbaya. Okelo.
Unless wewe ni cool kid.
Hata Cool Kid wajui chenye tunaongelelea.
Hata wajue Okelo ni nini. Hiyo vitu mbaya.
Okelo ilifanya nilihama kwa nyumba, nilibeba tu microwave. Sikubeba chochote. Mattress nilihama, yani nilibuy kila kitu kabla nihame. Nilikuwa na buy naacha place nimebuy hapo. Sasa siku yenye nahama nazisanya saa nikaenda nayo. Juu
Na tena hata usipochunga hiyo microwave ulibebako mbili ama tatu.
sija tangu hiyo 3 years now.
Hazija kuataa. Hiyo vitu ni mbaya.
Sija. Hiyo vitu ni mbaya.
Ndio unaona hii vitu ya kubebana bebananga tu watu ovyo ovyo atikwako unaokota okota tu watu.
Alafu wewe pia hiyo design ya kubeba mtu mademu kwa club. Au mademu wanakuanga na maokelo.
Okelo.
Kwa sababu wanalalanga places tofauti tofauti. Hao watu wanalalanga za watu wengi.
Hizo maklabu. Hiyo kulala si wanabeba zingine zinaendako nazo huko.
Si ndio hiyo, sio wanatembea nazo.
Sasa wewe umeng'ang'ana tu sasa unajua kubeba. Umeenda Didis umebebako, kesho tena umerudi Didis umebeba mwingine.
Hatari sana.
Utabeba Okelo.
Na tu hapa si unakumbuka ile siku pia Nairobi tukikuwa kwa mat.
Nairobi bwana, achana na.
Kumbuka ile yenye tulikuwa tunatoka nini Utawala kwa Roni. Tu hapa kuona tu bwana jamaa.
Toa kwa Utawala kwa Ronini.
Tu hapa anaonyesha bwana, ona jamaa Okelo inatembea tu inatoka kwa mfuko.
Na amesimama hapa kando yangu bwana, Okelo anamtembelea tu hivi.
Kabidi tujisqueeze hivi. Tu hapa akataka kumtoa, nikamwambia tu hapa achana na mtu na shida zake. Utakuwa tu unamtolea tena anasema tu wewe tumekuwekea.
Nataka kumkuibia.
Lakini kuna chenye pia Tiki anasemanga. Okelo pia inakuanga ni kama ni kasi tu. Inakujanga pia una umaskini. Umejua kitu kama hiyo?
Yeah. Ni ishara, ni kitu mbaya sana by the way.
Inakuwa
Kuvamiwa na vitu kama Okelo. Na sasa mamende na mamende venye ziko tu kila mahali, tutasema nini?
Mamende naye inakuwa tu kila mahali tu.
Si definitely kuna septic tank definitely kwa place unaishi.
Lakini Okelo nayo kama mimi I think sasa challenge, unajua pia hesabu yenye napiga kupigana nazo, so unaona nyuma hawa yangu hapo nyuma kulikuwa na hiyo choo ya kitambo.
Septic hiyo.
So zinatokanga zikiingilia kwa mlango chini. But round hii nataka ni try nipigane nazo.
Ongea na mimi mzuri.
Alafu tutakuwa tunaekelea nini?
Uko na plug, uko na plug.
Kadasta hapo chini.
Ongea na mimi mzuri.
Bwana.
1500 hiyo.
Menta niokoe. Leta nitumieko nijionee kwanza.
Lakini ya Okelo iko tu hata 200, ya 200 iko.
Okay, naye sina hata hiyo ndio kitu sitamani kuwa nayo.
Sema ukweli, mimi nitakusaidia.
Ah, hiyo kitu ilinipiga ghetto huko.
Because
Sasa hivi penye niko hapo sitamani Okelo bwana.
umejua hii dawa yenye nakwambia kuna hii ya mende peke yake. Lakini nikikupea hii ingine inaweza ua Okelo.
Ah, nataka tu ya mende. Nataka tu ya mende. Okay, leo mimi na si. Tulikuwa tunaongelea mambo ya kunguni, si tunaitaga Okelo.
Okelo.
Ndio unaona ikongo advisable sana. Mimi wana advice msee mwenye especially hao watu wenye wanapenda kutafuta kama furniture second hand. Usai nunua furniture second hand, my friend. Wengi wanauzanga kwa sababu ya Okelo. Okelo zinakuwa zimewachosha. Juu uoya hiyo kitu ni uoya yenye kuisha ni shida.
Lakini wachani wakwambie kweli, Okelo ni mbaya.
Okelo ni mbaya.
Okelo ukizima light zinakuja.
Ukiwasha uone.
Ukiasha uoni
Alafu tena unajua zinajua mwenyeji na mgeni.
mgeni.
Tena mgeni akikuja mwenyeji wewe sasa zimekuondokea. Zina deal na mgeni.
Inakata, ina deal tu na mgeni.
Mbaya sana.
Na mgeni anashangaa tena, unaona tu mgeni hapo. Unashangaa nini bwana?
Si vituko. Kuna jamaa alikuwa anatusumbua. Sasa 48 kuna time nilibuy kitanda second hand kwa jamaa fulani. Waliniuzianga hiyo nini? Bwana poa.
Unasemaje bro?
Bwana.